Vijana wengi wamekuwa wakijiajiri kwa kupitia biashara ya usafirishaji, hasa usafirishaji wa bajaji, huku zikikadiriwa hadi sasa kufikia bajaji 600 kwa jiji la Dodoma. Mwananchi Digital imeingia mtaani kuzungumza na madereva hao ambao wanaeleza jinsi wanavyojiajiri, huku wengi wao wakiwa ni wale wanaotoka vyuoni. Amemaliza chuo, kwenye kutafuta cha kujiajiri, anaingia kwenye usafirishaji wa bajaji. Kama kijana huyu, hebu usikie hasa kutoka kwake. Bwana kaka, mambo vipi?
Mambo safi tu blaza.
Bwana wewe kwa majina, hebu tuambie unaitwa nani na una muda gani hasa unafanya hii biashara ya bajaji?
Na mimi naitwa Yusufu Mashala.
Ndiyo.
Hii kazi nimeanza 2019 baada ya kumaliza chuo. Nilikuwa nasoma chuo St. John's University of Tanzania. Nimemaliza 2019 ndo nikaanza hii kazi baada ya kuona sijapata kazi ya kufanya. Umeona? Kwa hiyo nikaanza mpaka leo nafanya 2023. Japo na mpango wa kuachana nayo baadaye nifanye kazi zingine.
Hebu niambie sasa ndugu yangu, hii kazi unaifanya bajaji ni ya kwako, ulikodisha, ulianzaanzaje pengine na sasa hivi uko wapi hasa?
Hii bajaji ni ya kwangu. Tuseme nilianza kwa kuchukua mkopo benki ya Equity. Kipindi kile nakumbuka walikuwa wanakopesha. Umeona? Ulikuwa unatoa 2,200,000. Nilijichanga hela yangu ya boom. Nikakusanya hiyo 2,200,000 nikachukua bajaji hii ya mkopo. Nikamaliza. Baada ya kumaliza basi mpaka saizi ni ya kwangu.
Na hebu tuambie sasa, biashara ya bajaji wewe kwako imekuwaje? Pengine imekuwa ni ajira, imekuwa ni mkombozi, na pengine ni nini hasa ambacho umekipata kutoka ambao unaweza kusema kabisa kwamba aisee, bila bajaji hapa nisingetoboa kwenye hili jambo.
Ya ni kweli. Labda tuseme kwamba bajaji imenifanya nimepiga hatua kubwa ya kimaisha mpaka saizi, kwa sababu nikiangalia vitu nilivyovifanya ni vikubwa kupitia bajaji. Enzi hizo nakumbuka ilikuwa nalipa sana, tofauti na saizi. Kwa sababu enzi hizo bei ya mafuta ilikuwa bei rahisi na mzunguko wa pesa ulikuwepo. Umeona? Tofauti na saizi. Lakini kipindi hicho baada ya kumaliza hii bajaji nikawa nimechukua bajaji nyingine, nikakomaa nikachukua bajaji nyingine. Umeona? Nimekomaa, nimenunua viwanja na vitu kadhalika, vitu vingine nikafanya fanya vya muhimu zaidi. Yaani tuseme tu imenifikisha hatua ambayo ni nzuri. Umeona? Imesaidia watu wengi, mimi mwenyewe, watu wengine ambao tumemaliza nao chuo wamejifunza kupitia hii bajaji zaidi ya 10 kupitia hii bajaji. Familia pia imenitegemea kupitia hii bajaji. Umeona? Kwa hiyo tuseme imenisababisha nimepata hatua kubwa. Sijui.
Hebu niambie, umeniambia umenunua viwanja, umefanikiwa kujenga kupitia bajaji pengine au
Of course nimefanikiwa japo sijakamilisha. Nimefanikiwa, nimepiga hatua kubwa. Umeona?
hebu tuambie nyumba ambayo umeijenga pengine imefikia level gani mpaka sasa hivi?
Level nilofika ni nimepiga lenta na madirisha, ndio level ambayo nimefika. Japo natamani
Pengine wito wako sasa kwa vijana wengine ni nini?
wito ambao nimeona, yani tuseme kwamba unapofanya kazi uwe na malengo. Kazi yoyote ukiifanya kwa malengo, unafanyaje? Unafanikiwa kimaisha. Haijalishi kwamba ni kazi unaingiza kiasi gani kwa siku. Kwa hiyo nilichojifunza katika maisha ni vitu viwili tu. Unafanya kazi na una save pesa. Na unapo save pia uwe na malengo kwamba kila baada ya muda fulani unatakiwa ufanye kitu fulani. Kila baada ya muda fulani ufanye kitu fulani. Utakuja kurealize baadaye kwamba umepiga hatua.
Bana, naona watu wengi sana ambao wanafanya hii biashara ya bajaji, anakuwa ni amesoma, amemaliza shule, amejiajiri, tofauti na bodaboda. Wewe unatofautishaje usafiri wa bodaboda pamoja na usafiri wa bajaji, kwa maana ya wale waendeshaji wa bodaboda na waendeshaji wa bajaji?
Yani. Tuseme tu kwamba waendeshaji wa, yani tuseme tu wasomi wako kote kote, sio bodaboda wala sio bajaji. Umeona? Tofauti na zamani. Zamani ndo ilikuwa kwamba mtu ambaye anaendesha bodaboda au bajaji ni mtu ambaye hajasoma. Lakini sasa hizi imekuwa tofauti kwa sababu ya maisha yanavyoenda. Kwamba watu wanasoma lakini ajira haipo. Sasa hiyo sio sababu ya kwamba ajira haipo watu wanatakiwa wafanye kazi ya bajaji au bodaboda. Umeona? Isipokuwa tu ni kuiomba serikali itengeneze mazingira mazuri Kwenye sehemu zote za bodaboda, bajaji na daladala na vitu vyote, ili watu waweze kujiajiri sehemu yoyote, aidha aliyesoma au hajasoma. Hiyo itaweza kusaidia.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, pia tumefanikiwa kumpata kijana ambaye yeye anaendesha bajaji ya bosi, yaani ameajiriwa na mtu kuendesha bajaji hii, alafu anapeleka hesabu kwa bosi wake jioni, ambaye yeye anatueleza namna ambavyo mikataba ya kuendesha bajaji za mabosi inakuwa na aina za mikataba hasa ambayo wao wamekuwa wakiingia na mabosi zao. Umeniambia unaitwa nani na unafanya ruti ya wapi tu wapi?
Naitwa Idi Ali, nafanya ruti Kikuyu mjini.
Hesabu ya bajaji unaniambia kwa siku ni shilingi 20,000.
Sababu kwa siku 20 sema ndio hivyo sasa, kila kitu dereva ibidi ufanyie bajaji service nini, sio bosi tena ndio mkataba ulivyo.
Ndio mikataba ilivyo ya bajaji. Na mnapewa kwa hesabu kwa siku?
20,000.
Kwa siku 20,000. Ambao ukikaa nao miaka miwili
Miaka miwili mkataba umeisha,
hapo ikiwa ni mpya.
ni mpya.
Hebu tuambie sasa ikiwa sio mpya, ikiwa ni
Ikiwa kama hapo imetumika sasa, ni makubaliano ya dereva na bosi.
ambao kikawaida huwa inakuwa ni kama shilingi ngapi kwa kukadiria?
Inategemea ina miezi mingapi. Kama imemaliza mwaka bajaji anaweza, yani ni makubaliano tu yani, anaweza akakupa muda mwaka mwingine ukamalizia au mwaka na itakuwa ya kwako.
Alafu inakuwa ya kwako. Sehemu niambie wewe ya kwako uko kwenye miezi mingapi au uko kwenye mwaka wa ngapi sasa hizi?
Hii ya kwangu mimi sio ya mkataba.
Kwa hiyo tayari ishakuwa ya kwako tena.
Hii bado ya bosi, hii mimi hii sijachukua mkataba.
Kwani ukichukua mboso ya mkataba unarudisha shilingi ngapi kwa bosi na
Hela ndio hii 20. Hesabu sema utofauti wake upo service anafanya bosi, ikiharibika anatengeneza bosi. Tofauti ndio upo hapo.
Kwa nini sasa wewe hujataka kuchukua ya hesabu ya moja kwa moja ambayo ya mkopo?
Hesabu. Mimi sikuchukua kwa sababu yani ni kitu ambacho naweza yani nisitumie nisimalize mwaka kwenye bajaji. Kwa hiyo ukichukua mkataba unaweza ukakukosti baadaye. Kwa sababu
Kwa nini usimalize mwaka? Na pengine mniambie inavyotokea hivyo sasa hujamaliza huwa kuna hatua gani zinachukuliwa?
yani kumaliza kwa mfano wa muda unakuwa ni yani mimi sio kwamba kumaliza muda nashindwa kupeleka hiyo hela. Yani naweza nikabadilisha kazi yani na malengo mengine.
Yaani wewe tu malengo yako ni mengine.
Mengine sio kukaa muda mrefu kwenye bajaji.
Ndio maana ukaona uchukue ya kawaida.
Ya kawaida tu.
Hebu tupitishe sasa, wewe pengine utakuwa unafahamu zaidi. Mfano mimi nimechukua bajaji ya bosi. Nimeanza kuiendesha, nikafika mwaka mmoja na ilikuwa ni ya mkopo, sijamaliza. Manake mkataba unaishia pale pale au kuna percent mi bosi ananipa?
Haujamaliza. Umechukua mkataba bajaji ya mkataba miaka miwili. Alafu umempiga mwaka mmoja, alafu umekushinda. Hasara kwa dereva sasa hapo umeshindwa.
Kwa sasa inakuwa ni kwa dereva.
Hasara kwako kwa sababu umeshindwa. Bosi anachukua bajaji yake anaendeleza maisha yake. Ndio mkataba ulivyo.
Vipi kwenye upande wa matukio?
Hata matukio
Tumeona bajaji wanalalamika sana, pengine ameporwa bajaji, nani bodaboda analalamika sana ameporwa bodaboda, sijui amevamiwa, amebeba abiria, imekuwa hivi. Kwa upande wa bajaji ipoje?
upande wa bajaji, kuna kipindi bajaji zinakuwa zikuwepo zinaibiwa ibiwa sana. Lakini sio sana, ni kidogo.
Sasa hivi pengine hali ipoje?
Sasa hivi zimetulia kidogo sasa hivi. Sisikii hata watu wakilalamika kwamba nimeibiwa bajaji.
Haya basi, pamoja sana. Umeniambia unaitwa nani na unafanya ruti ya wapi tu wapi?
Naitwa Idi Ali, nafanya ruti Kikuyu mjini.
Toka mwaka gani unaifanya hii ruti?
Toka 2020.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, kwa upande wa mtumiaji wa usafiri huu wa bajaji kwa jiji la Dodoma, naye nimekusogezea, hebu usikie kutoka kwake. Dada, habari ya saizi?
Salama, vipi hali?
Safi kabisa. Wewe kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Sara Alfred Msogoya.
Sara, hebu niambie hasa wewe namna ambavyo unauona usafiri wa bajaji. Pengine wewe unaona ni nani hasa?
Mimi ninavyoona usafiri wa bajaji ni wa kwetu sisi wananchi wote, kwa sababu unaturahisishia usafiri. Mtu unatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ni usafiri ambao unaweza ukakupeleka hadi yaani sehemu unakofika. Unakitaka labda ukufikishe mpaka nyumbani kwako, unakufikisha, na ni wa bei rahisi.
Kwa hiyo ingawa kwa sasa hivi bei za mafuta zilivyopanda na usafiri umeongezeka kidogo nanilia gharama.
Pengine unaonaje hali sasa hivi kwa jiji la Dodoma? Pengine bajaji zimekuwa nyingi na
Lakini ukilinganisha na kwamba Dodoma saizi ni jiji, kwa hiyo zilitakiwa ziwe nyingi zaidi. Zipo lakini bado hazitoshi.
Wito wako sasa ni
Wito wangu ni kwamba kwa hao wanao wamiliki wa vyombo hivi vya bajaji wazidi kununua ili wananchi wazidi kupata huduma. Lakini pia na serikali ipunguze bei ya mafuta ili na sisi wananchi tupate kutoka kwenda point A point B kwa bei rahisi.
Bila shaka.
Asante.